Ya wenzangu ambao leo tumepata hundi, kikubwa ambacho naweza nikasema ni kutoa shukrani sana za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile kauli ya kusema anaupiga mwingi, mimi ndo nimeamini leo. Kweli mama anaupiga mwingi. Lakini pia tuwashukuru kwa namna kipekee kwa sababu hizi fursa zimekuwa tushazoea zikienda kwa baadhi ya sekta zingine ambazo tunaishi tunaona sekta zimeenda sulaba wizara ya sulaba afya, sulaba elimu na nini, lakini leo hii tunaona sasa wasanii au tunafanya sanaa na tamaduni tumekumbukwa. Kwa hiyo jambo hili kweli tuna kila sababu ya kumshukuru mama, na sisi tunamuombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha marefu na ndoto hizi ambazo nafikiri muda mwingine natamani nasema mama, kwa nini asingekuwepo miaka ya nyuma yote, kwa sababu ilikuwa mawazo yangu ingekuwepo toka nyuma tungekuwa mbali mpaka sasa hivi. Lakini tunamshukuru, lakini pia nishukuru pia wizara kupitia Mheshimiwa Waziri na uongozi wako wote. Nakumbuka tarehe 17 mwezi huu tulikuwa tunapata tuzo pale wasanii Arusha, na Mheshimiwa Waziri alisimama pale, shahidi yuko naye hapa, akatoa maagizo akasema ikifika Jumatano naomba hii kitu hiyo imeshafanyika, wasanii wapewe pesa zao. Na mimi wakati nimepata tuzo nikashukuru, nimepata tuzo, nikasema, nikasisitiza pale pale, nikamwambia mheshimiwa, kauli yako sio ombi, ni amri. Wewe umesema Jumatatu, Jumatano, mimi Jumatatu nikuta ofisini kwako napiga mswaki pale, nasubiria kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano ndo tunaamka wote. Na kweli imekuwa, kwa kweli mheshimiwa nakushukuru sana sana. Lakini pia niwaambie pia wale ambao tumefanikiwa kupata mlungula huu au kibunda hiki, tukafanyie kile ambacho tumekikusudia katika yale ambayo tuliyaorodhesha au kuelezea katika barua ya maombi kwamba unaenda kufanyia nini. Maseka umechukua hii pesa unasema kwamba mimi naenda kufanyia shughuli yangu ya production, kumbe na kuongeza mke wa pili. Kubwa ni kwamba kuambia wasanii, jamani, hii ndio fursa, wakati ndio huu, mje kwa wingi. Nafasi hizi kwa wasanii sio wa mikoani, sio wa Dar es Salaam peke yake, mikoa yote. Wewe huyu mchonga vinyago, sio msuka mikeka, sijui unachezea nyoka, sio mwana mazingaombwe, njoo hii nafasi yako kuongeza pale ambapo unaona kwenye kazi yangu pamepungua kitu, unaweza nikatoa nikatia nguvu nikasogea, kwa sababu kubwa la viongozi wanahitaji ni kuona tuna survive. Ni kweli uhalisia wa kile tunachokuigizaga kwenye maisha yetu ya sanaa ni tofauti. Sasa hii imekuwa inaenda kuwa tofauti katika maisha yetu ya uhalisia. Mimi kwa hayo machache niseme ninawashukuru sana viongozi wetu, msichoke, sisi ni wanenu, tunapokosea mtuite, kwa sababu hata namna utumiaji pia unaweza kupewa mtu hela ambayo hujawahi kuishika ukapata shock. Mtuulize mara mbili mbili, unaweza kuimudu au tukusaidie? Kwa sababu hii ni pesa. Lakini kwa hayo machache ni sio mwongeaji sana, nataka tuwai benki na bwana Adamu pale ndugu yangu, tukaitie hii account nani hii hundi kwenye account pale tuone tasoma, tusubiri pale pale. Kwa hayo machache nashukuru, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunasema mama anaupiga mwingi, aendelee kupiga mwingi. Salamu zako zimefika mama, na sisi tunaendelea kuzifanyia kazi. Asante sana.